Kama una struggle kuweza kupata mkeka mrefu, basi leo ninalo suluhisho. Utaweza kupata mkeka mrefu pia na utafanikiwa, kwa sababu njia ambayo nitaenda kukuonyesha hapa leo ni njia ambayo ni rafiki na ni njia ambayo kupoteza kwake ni asilimia chache sana. Lakini pia nahitaji ujue namna gani ya kuweza kutumia pia hiyo strategy ambayo nitakayo kuonyesha hapa. Kwa hiyo inakupasa uwe makini makini zaidi. Kwanza kabisa, kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii pendwa, basi ninaomba uweze kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification. Yaani subscribe na uguse alama ya kengele. Lakini kama ulikuwa umesubscribe lakini hujagusa alama ya kengele, pia nitakuomba ufanye hivyo ili kunipa moyo na mimi nijue kwamba kumbe mafunzo ninayofundisha kuna watu wanayahitaji na wanahitaji sana. Sawa? Twende moja kwa moja kwenye strategy yetu. Mimi nitakwenda moja kwa moja kwenye game za leo kama hivi. Lakini nitakwenda eneo moja ambalo linaitwa markets. Hapa. Baada ya hapo nitakwenda kulocate eneo linaloitwa HTFT. Sawa? Ambayo ni hili hapa. Nitalocate hapo kisha nita apply. Hii inafanya kazi hata kama wewe utahitaji, labda niseme utahitaji kupata walau odi mbili pekee, hii itakusaidia sana. Sawa. Nini tutakwenda kukifanya kwenye hii strategy? Tutakwenda kufanya kitu kifuatacho. Kwanza tutatazama kwenye hii HTFT, hakikisha mmojawapo awe ana odi kuanzia 10 kwenda juu, na huyu mwingine hata akianzia odi 2 hakuna shida. Sawa? Hakuna shida. Sasa ukishaona kama hivi, manake huyu mwenye odi ndogo ndio tunakwenda kumpa double chance kama unavyoona hapo. Sawa? Double chance. Nini, kwa nini tumetumia hii HTFT? Kwa sababu tunahitaji ku unlock pattern ambayo wao wameiweka kwenye hii app. Yes, wameweka pattern yao ambayo wewe ni ngumu sana kuigundua. Kwa hiyo tunatumia njia hiyo ili kuweza ku unlock, maana yake wao watakuwa wanashindwa kuelewa umetumia mbinu gani kwenye utabiri wako. Sasa kama hii nakuja naweka 1x. Sawa. Umeona hii ninayoiweka hapa, hii itakusaidia sana. Hii ukihitaji mkeka mrefu una uwezo wa kuitumia hii. Haijalishi itakuwa kwenye mazingira yapi. Sawa. Hapa utatafuta tena kama hapa, hii hapa. Hiyo tayari. Lakini ushauri, mimi hapa niko nikiwa ndani ya hii app, lakini mimi nakushauri log out kwanza, uwe nje. Sawa, uwe nje ya hii app. Hiyo itakusaidia kwa sababu umeona mimi hapa niko live, lakini tayari hapo wameshafanya ya kwao. Hapa wameshafanya ya kwao, nashindwa kuweka mambo sawa. Ona kitu ambacho nakifanya na wanajiuliza huyu hizi anazichagua kwa kupitia misingi ipi? Lazima wajue kwanza ili waweze kukuletea nani zingine, timu zingine. Sasa ukiwa uko out ni nzuri mno. Hii ukiweka hata kama unataka odi mbili, Sawa, ukiweka kwenye timu zako hata kama zikiwa 7, zote zitatoa, na kuhakikishia zote zitatoa. Yaani hii strategy ni strategy ambayo ni nzuri, kwa hiyo lazima uizingatie tu kwa maelezo ambayo nimekupa. Kama hutajifunza kwa umakini, maana yake utajikuta bado uta struggle kwenye hii strategy. Sawa? Mimi huwa na create hizi strategy natumia muda, sio kwamba from nowhere. Natumia muda, nafuatilia, naona utendaji kazi wake upoje. Ninapokuletea kwako inakuwa tayari walau kuna asilimia kubwa, ila sasa kinachobaki ni wewe kutekeleza kile nilichokuelekeza na kuangalia matokeo yatatokaje kwenye utabiri wako. Lengo la kufanya hivi ni kwamba uwe una uwezo wa kuandaa tiketi mwenyewe kwa odds unazozihitaji na uweze kufanikiwa. Mfano hapa nimechagua hizi timu 8, nimepata total odd 2. Sawa? Nimepata odd 2 ambayo hiyo odd 2 acha ni assume hii hapa ni timu 8. Hasa ukizitazama hizi timu vizuri, ni timu ambazo zina uwezo mkubwa sana wa kutokea. Kufeli inatokana na namna ya hilo wimbi kwenye hilo game na siku hiyo na bahati yako ikoje. Hicho ndo kitu ambacho kinategemea sana kwenye hii strategy. Lakini strategy ambayo ni nzuri, ambayo itakuletea matokeo kwa haraka zaidi na itakuondolea pressure kwenye utabiri wako. Hautakuwa na pressure, utakuwa na uwezo wa kustake high kwa sababu hutakuwa na pressure. Alafu hii itakufunza kitu kimoja kwamba kumbe kuna uwezekano wa wewe kuweza kupata income, lakini kwa kuhitaji utulivu na strategy maalum. Hicho ndo kitu ambacho kitakacho kusaidia sana. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi nakuomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili basi uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Kitu kingine, lolote ambalo unaona au unahisi unahitaji sijui nifafanue vipi, unahitaji kunishauri au chochote unachohitaji kunishauri, basi unaweza uka comment kwenye video hii na mimi nitasoma comment yako, ushauri wowote na mimi nitautendea kazi. Lakini pia kama unahitaji mawasiliano pia kwa ushauri wa karibu zaidi na mimi, basi utacomment hapo na mimi nitajua jinsi gani tutaweza kuwasiliana, kwa sababu tunaposhauriana kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukapata faida kwa kushauriana. Siku inaweza ikafika mkawa karibu, mkashauriana mambo mengi, sio tu mambo tu ya utabiri wa mechi, lakini pia hata mambo ya nje ya utabiri wa mechi pia inawezekana watu mkakutana physically, mkashauriana mambo mbalimbali, mkafahamiana kwa undani zaidi. Hivyo ndivyo namna ambavyo wanadamu wanavyoishi, kuwa na unyenyekevu, kuwa na upendo, kuwa na kitu kinachoitwa unity, sawa, muunganiko au muunganiko, ni kitu ambacho kizuri sana kwa sisi binadamu. Kwa hivyo vitu vyote tunatakiwa tuvizingatie. Acha nikupe booking code kwanza. Hii ndio booking code. Labda ukaona mbona brother hajatupa booking code, ni hii hapo XHYRZRL. Hii ndio booking code ya hii. Lakini hii unaweza ukaweka timu hata zikiwa 50, 60, itakupa moyo. Hata kama italuzi basi italuzi timu 2 au timu 3, na hiyo ni kawaida kwa sababu zote haziwezi, ukiweka timu nyingi haziwezi katoa zote. Kutoa zote na kuwa tu ni matokeo ya hiyo siku kwamba hao watu wameamkaje. Thank you so much.